A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapenzi, katika mwezi huu wa Ramadhani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika mwezi huu wa Ramadhani na kutupatia nafasi hii tukawa miongoni mwa waja wake ambao amewahurumia sana na kuweza kufika katika mwezi huu, na pia atufikishe mwisho wa Ramadhani hii tuweze kuimaliza tukiwa salama. Haimaanishi kuwa ya kwamba Mungu kutupatia nafasi hii ni kwa ujanja wetu au kwa ujeuri wetu au kwa mazuri yetu ambayo tunamtendea au kwa kuswali kukimwabudu, la hasha, bali ni kwa huruma yake. Kwa maana unaweza ukakuta wale waliotangulia mbele yetu waliokuwa wanatenda mema mazuri, lakini kwa idhini yake, kwa mapenzi yake, naye pia kwa huruma yake akawachukua wakatutangulia mbele zetu za haki. Na pia tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze na pia awape mwisho mwema na afanye makaburi zao ziwe pana na awaondolee adhabu likaburi na wasamehe na wavutie madhambi zao. Ndugu wapenzi, kuna hadithi hapa ambayo Mwenyezi Mungu kuna hadithi hapa ambaye Abu Huraira radhiyallahu anhu ameweza kusimulia, na hadithi hii ni kisa ambacho kilitoka kwa Mtume. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, inna khafa ma khafu alaikum mushrikun sagir qalu ma shirku sagir ya Rasulullahi qala ariya qalu ariya. Mtume anasema ninacho kuogopeni zaidi ni shiriki ndogo ndogo. Akauliza nini hiyo? Akasema riyaa. Riyaa yani kujionesha. Hakuna shiriki mbaya ama shiriki ndogo ndogo kama shiriki ya kujionesha ama kama riyaa. Na ndugu, ukiwa mtu ambaye unapenda sana kujionesha onesha, wewe ni sawa na yule mtu anayefanya shiriki ndogo ndogo. Kufanya ibada ili watu wakuone ni kufuta, ili watu wakuone ni kufuta thawabu. Kupiga picha, kujisifia, kujionesha mbele za watu. Ukifanya jambo lazima upige picha, ukifanya hili lazima upige picha, ukifanya hili, lakini wewe ni yule mtu miongoni mwa watu wa riyaa. Yote ni hatari ya kudumu. Ramadhani ni darasa la moyo, si kipindi cha maingizo. Ramadhani ni darasa la kutengeleza mioyo zetu ili shule inapoanza kuendelea tuweze kujifunza jinsi ambavyo tulipokuwa katika Ramadhani. Na baada ya darasa hili la Ramadhani kuisha, huwa tunabaki sasa na kipindi cha kujifunza, yani mtihani, kujifunza katika darasa lile lililokuwepo kule nyuma la kujifunza, na tuweze kujifunza na kubadilisha mioyo zetu tuweze kudumu daima. Lakini Ramadhani sio kipindi cha maingizo kwetu kujionesha na kupiga picha kwa kile kidogo ambacho tumeweza kujitolea kujisaidia mbele ama kusaidia watu, na mioyo zetu utakuta zimejaa unafiki. Na kwa hakika mioyo zetu ni chafu na mioyo zetu ijakamilika. Na mioyo zetu inapofika wakati wa Ramadhani ni tofauti Na baada ya Ramadhani kuisha mioyo zetu ni tofauti sana. Idha jaka almunafikuna, wanapokujia wanafiki. Hawa ni watu wenye nyuso mbili mbele ya watu. Watu hawa ni wenye nyuso mbili. Katika Ramadhani wako na nyuso zingine, na baada ya Ramadhani wako na nyuso zingine. Yaani katika Ramadhani ni watu wanajitolea, wanajionesha tofauti kuwa wema zaidi, lakini baada ya Ramadhani watu hawa wanakuwa tena ni watu wa nyuso zingine. Hawa watu ni watu wenye nyuso mbili mbele ya watu, wanajionesha wema ama wanajionesha riyaa wema, lakini mioyo yao haijabadilika kabisa. Ramadhani wanajaza misikiti, unakuta wamejaa kwa misikiti, lakini baada ya Ramadhani hauwezi ona mtu. Baada ya Ramadhani misikiti inasalia kuwa mitupu, hakuna watu ndani. Baada ya Ramadhani hakuna mtu kukanyaga msikitini, huwezi ona mtu. Yani mtu anajionesha riyaa, kujionesha baada ya Ramadhani anakuwa, baada ya Ramadhani huwezi ona mtu. Na kwa hakika utakuta Ramadhani hii watu wengi wamejaa misikitini, ndio wanafanya ibada kwa wingi. Hao watu wanaitwa ni wanafiki ama munafikuna. Ramadhani misikiti unawakuta wamejaza misikiti, wanalia sana katika tarawih, lakini ndani ya mioyo yao hakuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Hii inatufundisha kuwa Mwenyezi Mungu, yani inatufundisha kuwa mwezi mtukufu ni nafasi ya kuingiza kwao, kwa wale wanaojaza misikiti. Mwezi huu ni kwao ni kama kuna kitu wanaingiza, mbali nafasi ya kubadilisha mioyo zao hakuna. Tunapoendelea, kalu nashhadu innaka la rasulullahi, wanasema tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Allah. Maneno mazuri hayana thamani kama yamebeba nia mbaya. Hapa wanafiki wanatumia maneno ya dini kujionesha mbele ya watu. Ramadhani huibua riyaa, ni mwezi wa majaribio ya moyo. Wallahu ya'lam innaka la rasulu ya la rasulu, Allah anajua kuwa wewe ni mtume wake. Hapa Allah anathibitisha hakuna anayedanganya, anayemdanganya. Njia ya kuwa mwema ni kwa Allah kwanza, sio kwa mwanadamu ama sio kwa wanadamu. Lazima utangulie kuwa mwema kwa Allah kwanza na sio kujionesha kwa wanadamu. Kisha kuwa mwema kwa Allah, kwa hakika inaweka jahazi mbele ya Mwenyezi Mungu, na pia Mwenyezi Mungu ataona kuwa ya kwamba wewe ni mtu ambaye umebadilika, lakini sio wakati wa kujionesha tu wakati wa Ramadhani peke yake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Lakadhibun. Allah anashuhudia kuwa wanafiki ni waongo. Hakuna mtu ambaye ni muongo kama munafiki. Na ukiona mtu anaongea ongea mambo yake na kujishikashika na kujilambalamba, jua kuwa ya kwamba huyo ni mnafiki, na Allah amemtaja kabisa, hakuna mtu kama huyo. Hata akivaa kanzu, akitoa Sadaka, akiswali, akifunga Ramadhani, ikiwa nia ni kujionesha, ni uongo mbele ya Allah. Mfano halisi, kijana anayepiga picha za sadaka ya iftar na kujionesha ya iftar ya Ramadhani, kisha baada ya mwezi anaendelea kuwa bahiri. Hauna huruma kwa yatima, hauna huruma kwa maskini, hauna huruma kwa wanyonge. Na wakati wa Ramadhani wewe ndio ulikuwa wa kwanza na mstari wa mbele kujionesha, kutoa misaada kwa mayatima na kupiga picha hizo kuonesha kwa ya kwamba wewe ndio msaidizi wa kwanza. Kwa hakika thawabu yake inaweza kufutilika, yani inaweza kufutika mbele za Mwenyezi Mungu uliyoyafanya yote wakati wa Ramadhani. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, tuweze kubadilika katika mwezi huu wa Ramadhani, sio kubadilika tu katika huu mwezi wa Ramadhani, kwa maana mwezi huu ni kama darsa kwetu, tuweze kujifunza na tuweze kubadilika kwa miezi iliyosalia ama iliyokuja, ambayo itakuja mbele zetu, iliyosalia miezi 11 yote, ili tuweze kubadilisha mioyo zetu na tuwe watu wema na tuwe watu wangwana.